Wai, kama kaa.
Sawa.
Good.
Ona umechili.
Ah, nipo ndugu yangu.
Poa basi mida mwana.
Haina noma. Alafu je, hivyo hivyo. Hii hapa imepoa hapa. Hapa unajua namsikilizia joka hapa. Na wote waje.
Ah, yo.
Na wote waje hapa jana sisi tulikuwa tunazunguka zunguka hivi tunakusanya lambi lambi.
Lambilambi. Lambilambi za.
Kwa msiba huyo usikia.
Ah, mimi sijasikia msiba.
Ah, msiba bwana, Chama amefariki.
We, Charming yo.
Chama amefariki.
Ah.
Serious. Chama amefariki kweli ndugu yangu.
Basi ya.
Chama amefariki. Kumbe alikuwa anaumwa eh.
Basi mimi sijapata chochote, si unajua tena.
Sasa si mtu wa kuingia na kutoka. Yaani unajua mambo yako, vikao vyako, labda mtu akugumie saa 7 saa 8 aje bado anakutana na wewe.
Eh.
Lakini hivi hivi kimtani mtani wewe hakuna mtu anekupata. Nilikuwa nasubiria madogo janja, daftari anaona nini? Analoti.
Ah.
Daftari analoti ila anazo nani kivo.
Kwa hiyo ratiba ipoje yani ratiba?
Ratiba sasa pale, unajua msiba wa Kikristo ule.
Eh.
Ratiba sasa pale lazima itakuwa ndani ya siku 2 3. Na lazima tutatoboa siku 3 mpaka 4.
Okay.
Lazima yani. Unajua Wakristo pale.
Eh, mambo yatakuwa mengi.
Kwa hiyo pale lazima kuna mambo ya kunywa chai, kuna kula mchana, kuna kula usiku, kuna watu wa kwaya, vimaji maji, unajua zile kwenye mkesha. Kuna maturubai. Safi kwema. Na maturubai unatakiwa pale tuyapate ya maturubai ya chuma yale. Ndio unyama yale.
Sasa vijana tunaondoka bwana ndugu yangu.
Bwana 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 bwana. Acha. Unajua zamani ilikuwa wanaondoka wazee.
Eh.
Wazee wameenda sasa hivi bwana watoto wadogo ndo tunaondoka kweli kweli.
Yaani mpaka naogopa.
Ah, unasema unaogopa kwa sauti ndogo. Mimi naogopa. Unaongea kwa sauti ndogo.
Uje mara ya mwisho juzi kati hapo yule kijana nilionana naye. Walikuwa njiani na nani? Walipita hivi nilikuwa narudi job I think.
Anaweza kuwa na kina Aiden.
Ehe, jamaa anaimba imba hivi.
Ana manywele manywele hivi ana vaileni. Aiden ndio Platinum.
Basi ndo mara yangu ya mwisho kuonana naye pale.
Acha mambo masiala mzee wangu.
Se. Basi bana, poleni ndugu zangu, poleni sana.
Poleni tupoe wote. Mbona unasema unatupa pole yani kama wewe mtu baki yani sio familia yako.
Nacheka kama mazuri. Ah, ndo hivyo yani niseme tu pole kwa ujumla.
Tupoe, wote tupoe kwa sababu msiba huu wa kwetu wote.
Pole.
Yaani sio ndo hivyo labda ndo umekuta peke yake, hapana, msiba umetukuta sisi wote.
Sababu kabisa. Kwa hapa hao wanao nao vipi?
Hapa ndo namsubiria Oti na Kevo kwa sababu Kevo yeye ndo anakuwa na hela. Oti anashika safi kwema.
Ah. Wema?
Oti anakuwa anazunguka na kidaftari. Kwa hiyo ndo tunakaa pale tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya vitu vikakaa sawa.
Ah. Okay.
Unanielewa?
Sawa.
Ndio. Sasa kitu ambacho mimi nakiangalia hapa ambacho tukione kama kiko sawa hapo, wewe leo tungeshinda pale.
Ah. Wapi?
Tungeshinda pale msibani ili kuangalia vitu vinaendaje.
Ah. Ah, ujue leo saa leo ni weekend ndugu yangu, lakini kuna vitu inabidi nikaviweke. Ah, basi poleni ndugu zangu, poleni sana sana.
Poleni tena au tupoe wote sisi? Mbona unajitoa kama sio familia?
Bwana. Basi tupoe tupoe sasa.
Tupoe wote sasa, ujinga ni hapa, takiwa sisi wote tupoe. Maana familia hii msiba wa kwetu kabisa.
Bana
Msiba wa kwetu. Ah, wangu tumeshtuka sana, tumeshtuka kweli kweli. Madogo anaenda sana.
baya mno.
Madogo anaenda kiasi kwamba mpaka unasema unajua hii
Wewe ulikuwaje? Ni wizi au boda boda au?
Alikuwa anaumwa bwana.
Ah, naumwa afadhali kwa sababu mimi bwana vijana hawa wanaosema labda wanaiba iba hawa labda sijui anaanguka na mapikipiki. Mimi one time moja naonaga hawa kama atakaumia.
Kifo sio kitu ambacho mtu anapenda. Unajua kifo ibada, lakini sio kwamba watu wanapenda. Yaani hakuna dereva hata kama wana uchizi kiasi gani, sio kama dereva anatembea na pikipiki tu kwamba unataka hakuna kitu kama hicho.
Sasa unavyokimbiza hivi mtu si unachukua kabisa.
Au mtu anaiba anakaka. Yaani changamoto amna, yaani unajua ukuaji. Ukuaji kwa sababu unajua sometimes unamkuta mtu anakimbia na wakijiweni. Anakimbia tu anaona kuna pikipiki Mbele anataka apite basi kwa na basi tu ni ule ulevi na tamaduni fulani ya kipumbavu. Unajua kuna tabia kama zinakuwa tabia za polisi. Yaani unajua si umeona kama Taifa Stars iliambiwa kichwa cha mwenda azimu haitoboi, lakini kadri inavyozidi kutengenezwa majina mazuri, umeona jinsi inavyokuja vizuri. Kwa kuna siku tutachukua kombe la dunia, ndio kuna siku tu bodaboda wakitamkiwa maneno mazuri wataenda vizuri.
Kabisa.
Sema nini sasa? Hapo itakiwa nini? Bora hapo umekuja hapo tupate nguvu. Wewe ukiwafuata watu wako, mimi nikiwafuata watu wangu, Kevo watu wake, wote watu wake, sijalamba pale tunaleka sawa. Sasa pale ratiba zao unajua Wakristo wale kuna asubuhi chai, kuna mchana, kuna chakula cha usiku, kuna maji ya waimba kwaya pale, kuna maturubai yale ya machuma.
Sasa hapa ipo vipi ujue? Na najua leo kidogo weekend yani,
Leo upo wewe, upo.
lakini ukiachana na hiyo kuna mambo fulani ya kifamilia inabidi pia.
Msiba sio shughuli, msiba jambo la ghafla, na msiba unapotokea kila kitu kinaahirishwa kama tuko eneo hili. Yaani mbaya ingekuwa uko Mwanza, uko Dodoma, Simanjiro, uko hapa hapa, alafu leo uendi kazini, unataka ulete visingizio gani bwana? Je, wewe misiba mingapi utokei bwana?
Mi
Mbona unaleta mambo ya ajabu?
ngoja basi.
Yaani ukiona mpaka mimi nakwambia tayari wewe ushakuwa gumzo, unazungumzika vibaya, nisikilize mimi.
Amna, mimi nimekuelewa na mimi nilikuwa sijui, sina taarifa hiyo. Kwa hiyo
Achana na msiba huu, ujue mpaka watu hawajakupigia simu kwa sababu, si unanielewa? Hawajakupigia simu kwa sababu hivyo wewe unashindwa kupewa taarifa ya chama.
tunaposhangaa sasa,
Hujapigiwa simu kwa sababu mtu anaona hata nikikupigia simu haurespondi chochote, hauji kwenye msiba, uendi kuzika. Sasa mtu wa design gani?
sema ndo nasemaje, sisi wote vijana au vipi?
Nazingua
Shika hii hapa. Hii hapa hii. Wewe utaniandika hapo kwenye nanilii pale kwenye daftari nini?
kwa daftari. Sasa ungesikilizia kwa sababu gani?
Kwa sawa.
Mfano kama hivi madogo anavyokuja tunazunguka wote. Kwa mtu anaona je yule pale, unajua changamoto ya sisi binadamu.
Si mpo wenyewe mnaniwakilisha, kwani lazima mimi niwepo?
Tukuwakilishe vipi wakati unatakiwa sura yako iwepo? Je, wewe unafikiri kila mtu akisema atoi mchango 5,000 5,000 afu watu waache hivi hivi, unafikiri jambo linaenda? Wewe unafikiri watu hawana 5,000 5,000?
Sasa
Mimi nimetoa zaidi ya 5,000 juu, alafu bado mimi nazunguka na daftari.
kwani kwenye msiba kinachotakiwa nini? Michango pale mambo yaende sawa.
Kwa michango bila watu.
Watu watakuja ila
Kama nani wakati wewe huja kila mtu akisema anatoa 5,000 yake, alafu asije kwenye msiba.
yaani mimi kuna mambo naenda kuweka sawa.
Mambo gani? Mambo gani wakati leo uko ofu bwana, mambo gani usitaki kuleta vitu vya ajabu? Huu msiba wangapi je utokee? Ngoja nikwambie, ujue binadamu wanasevu matukio.
Sina kuaga kazini.
Binadamu wanasevu matukio. Watu wanajua kabisa kwamba msiba ukitokea, je, 5,000 2,000 atatoa. Kuna siku watu watachanga kwenye tukio lako. Nakwambia ukweli. Hawatashiriki chochote. Au ndo binadamu walivyo.
Sasa hapo watu.
Kwamba si uko vizuri kwenye misiba unatoa 5,000, unatoa 2,000, kwamba wewe hela unayo kutoa mchango. Uwepo wako wewe sio muhimu, na watu nao watafanya hivyo siku moja kwenye matatizo yako, watakuja watachanga michango yao. Mtu atatoa 2,000, mtu atatoa 3,000, mtu atatoa 5,000, afu anaenda kwake kuendelea na ratiba zingine.
Ndio maana nasemaje?
Una cha kuniambia bwana?
Huo Uswahili, yani watu wa huku Uswahilini mpoje, lakini sasa mtu kashatoa mchango basi.
Sasa wewe sawa, leta uzungu. Wewe leta uzungu. Wewe umesema Uswahili, leta uzungu. Endekeza na uzungu. Kwamba wewe unaweza kutoa michango kwamba kwenye msiba usihudhurie. Kwamba mchango wako ndio utaenda kuzika.
Kwani mi au unakuaga uniandiki?
Ngoja nikwambie. Changamoto sio kuandikwa, changamoto sio 5,000 yako je. Wewe unapopata nafasi, at least nenda kakae kwenye mkeka, wape pole wafiwa, watu waone wanafarijika, sio hela yako. Hela haimziki mtu wewe.
Nafasi mi ndo sina ndugu yangu.
Una nafasi leo si uko ofu, leo si uko ofu.
Lakini kuna schedule inabidi nikaziweke sawa.
Ipi? Ipi? Haya basi fanya hivi kitu kimoja. Haya tusizunguke mimi na wewe. Sawa? Mimi na wewe tusizunguke. Toka hapa, nenda pale, kampe pole mama yake. Nenda tukafike mama pole, baba pole, dada zangu pole, kaka pole, afu ondoka. Hiyo schedule yako utakuwa bado umeiharibu. Hapa sisi tumeongea dakika ngapi? Karibu dakika 5 nzima tunakaa tunaongea. Sasa we kama unaamini hela yako ndio inaenda kumzika mtu msibani, kuna siku watu watachanga hela na hawatashughulika chochote kwenye msiba wako. Wewe kumbe huwajui binadamu wewe.
Sasa mimi sina ndugu bwana, na wewe nanga nao nakuwa unanitisha. Mimi sina ndugu bwana. Ndio maana nakwambia huo Uswahili, Uswahili tu ndio unaoendelea hapa mtaani.
Sawa. Sawa. Sasa siku hiyo ndo ndugu zako watashangaa. Yaani hao ndugu zako ndo watashangaa imekuwaje?
Washangae.
Watakuuliza unaishi vipi na ndugu zako? Unaishi vipi na majirani zako? Unaishi vipi na marafiki zako? Kwa sababu watawaona watu wengi mtaani na wataziona hela nyingi, ila hawataona watu.
Na siku zote mtaani tunahitajika watu, sio hela. Watu ndio wanaohitajika, kwa sababu wakiwepo watu, hata kama 5,000 imekosekana, kuna mtu atatoa unga, uji utapikwa, kuna mtu atatoa maharage atainjikwa, kuna mtu ataleta mchele. Watu ndo msingi wa maana katika maisha, sio hizi hela zako.
Sasa nanga ona
Hapo hela yenyewe unaleta 5,000, unataka useme unaleta makelele gani babu?
sasa hiyo ndiyo itasaidia chochote kitu.
Isaidie nini wakati uwepo wako ulikuwa bora? Kwa nini nimekwambia leo tuzunguke mimi na wewe? Ina maana wewe kuna watu unajuana nao na wanakuheshimu, mnaheshimiana. Umeshika daftari
Kweli mimi nianze kutembea mtaani rafiki yangu, kweli mimi nianze kuzunguka mtaani? Au sawa, mimi sasa hivi muda huu kweli niende nikajionyeshe pale eti naangacha mambo hayo bwana.
blandi,
Hamna, yani kuna vitu tu mimi
ushavuka huko, si ndio?
sio hivyo. Yaani kuna vitu tu.
Ushavuka huko. Basi mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kweli sio? Sisi ni mpaka nakuelekeza hivi, wewe ushakuwa gumzo. Ila sisi sasa, wewe usije ukasema blaza hajaniambia, ila nakuelekeza. Watu wametoka. Je, litakukuta janga ukalia na ndugu zako. Mimi niwapitie madogo.
Sasa huko ndo msibani au? Nanga?
Motherfucker. Motherfucker.
Ngoja mimi niende.